Mwaka 2021 tuliendelea kukabiliana na janga la Uviko 19 ambalo linaendelea kuisumbua dunia hadi hii leo. Janga hili lilisababisha kuzorota kwa kasi ya ukuaji wa uchumi kutoka ukuaji wa asilimia 7 mwaka 2019 2020 hadi asilimia 4.8 kwa mwaka 2020 2021. Kupungua kwa kasi ya ukuaji wa uchumi kulitokana na mambo mawili makubwa. La kwanza ni athari za kufungwa mipaka, kusitishwa safari za ndege za kimataifa na kusitishwa baadhi ya shughuli za uzalishaji na kiuchumi. Hatua hizi zilichukuliwa na mataifa ambayo kati yao ni washirika wakubwa wa biashara na Tanzania kwa lengo la kukabiliana na janga la Uviko 19. La pili ni mvua zilizozidi wastani ambazo zilisababisha uharibifu wa miundombinu ya usafirishaji nchini na kuchelewesha utekelezaji wa baadhi ya miradi. Aidha, kuelekea mwishoni mwa mwaka 2021 tulishuhudia mfumuko wa bei uliofikia asilimia 4.1, kiwango ambacho kipo ndani ya malengo ya taifa ambacho ni asilimia 3 hadi 5. Mfumuko huo wa bei ulisababishwa na kupanda kwa bei ya mafuta duniani na mlipuko wa Uviko 19, ambapo viwanda vingi vilisimamisha uzalishaji na hivyo kusababisha uhaba na ongezeko kubwa la uhitaji wa bidhaa. Kwa hapa nchini, mfumuko huo wa bei ulichagizwa zaidi na utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 uliotoa kiasi cha shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya afya, elimu, maji safi na salama, ambao ulisababisha upandaji wa bei za vifaa vya ujenzi kama saruji, nondo na mabati. Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, pamoja na vikwazo nilivyovitaja hapo juu ambavyo tulikumbana navyo katika mwaka wa 2021, Watanzania tulipata mafanikio katika nyanja mbalimbali. Miongoni mwa maeneo ambayo tunapaswa kujivunia na ambayo nimeona ni muhimu niyataje ni pamoja na kuweza kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu, kulikoendana na kuendeleza umoja, mshikamano na upendo miongoni mwetu. Mtakumbuka kwamba kwenye hotuba yangu ya kwanza niliyoitoa baada ya kuapishwa, niliwaomba na kuwasihi sana Watanzania tuwe watulivu na tudumishe umoja na mshikamano. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania kwa kudumisha amani na utulivu nchini na hatimaye taifa letu likibaki kuwa salama na imara. Eneo jingine ambalo tuliweza kupata mafanikio katika mwaka 2021 ni kuwa pamoja na athari za Uviko 19 tulikuwa na ukuaji chanya wa uchumi, tukiwa ni miongoni mwa nchi 11 zilizokuwa kiuchumi kati ya nchi 54 za Afrika. Hali hii ilisababishwa na kuruhusu wananchi kuendelea na shughuli zao za uzalishaji kiuchumi badala ya hatua za kuwafungia kama ilivyokuwa kwa nchi nyingine. Aidha, katika kuhakikisha uchumi haupati athari hasi, tulichukua hatua za kudhibiti mfumuko wa bei ambapo umeendelea kuwa kati ya asilimia 3 hadi 5 na kuhakikisha kwamba tunakuwa na akiba ya kutosheleza ya fedha za kigeni, ambapo kwa sasa nchi yetu ina kiwango cha kiasi za dola za Kimarekani bilioni 6,253 zitakazotosheleza kuagiza chakula na huduma kwa kipindi cha miezi 7. Vile vile, katika kuvutia uwekezaji na kurudisha fedha kwenye mzunguko, tulifanya marekebisho mbalimbali ya kisera, kisheria, kikodi na kiutendaji. Matokeo yake tumeweza kuvutia uwekezaji kutoka miradi 186 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.13 mwaka 2020 hadi miradi 237 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 4.144 mwaka 2021. Ndugu wananchi, kwa upande wa kilimo, tulifanikiwa kuiongezea uwezo Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa kuipatia mtaji wa shilingi bilioni 208 ili iweze kuwafikia wakulima zaidi na kufanya kazi kwa ufanisi. Aidha, tuliweza kuondoa vikwazo vya biashara vilivyokuwepo Na kuanzisha masoko na kufungua vituo vya kuuza mazao katika nchi za Kenya, Sudani Kusini, China, India, Ukraine, Umoja wa Ulaya, nchi za ukanda wa SADC na Saudi Arabia. Vile vile, serikali iliziwezesha Ghala la Taifa la Chakula na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko kununua tani 950,000 za mahindi zilizokuwa mikononi mwa wakulima. Pamoja na mafanikio hayo katika sekta ya kilimo, tunatambua uwepo wa changamoto ya upungufu wa mbolea ambayo kwa kiasi kikubwa imesababishwa na kushuka kwa uzalishaji wa bidhaa hiyo duniani kwa sababu ya Uviko 19. Lakini habari njema ni kwamba mapema mwakani 2022 tunatarajia kupata mbolea ya kukuzia mazao itakayouzwa kwa bei ambayo wakulima wameizoea. Pamoja na jitihada hizo, kampuni ya Intracom Fertilizer inajenga kiwanda kikubwa cha mbolea jijini Dodoma ambacho kitazalisha tani 500,000 sawa na takriban 70% ya mahitaji yetu kwa mwaka. Aidha, kampuni ya Dangote nayo imeonyesha nia ya kuanzisha kiwanda cha mbolea ya urea kule Mtwara.